Aziza, Aziza, nisikilize tafadhali mke wangu.
Nikusikilize nini? Nikusikilize nini? Nakuuliza mwanaume, nikusikilize nini? Nikusikilize wakati unapokea simu za vimada wako mbele ya macho yangu.
Aziza.
Mbwa wewe.
Sasa unaenda nini mke wangu? Njoo tuyasuluhishe yaishe.
Tumuite nani?
Utajua mwenyewe, mi sijui.
Madebe mwanangu, najua zimesalia siku chache mno tuweze kuonana panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ila nakuomba usile udongo tena, japokuwa sote tumeumbwa kwa udongo. Muache mama yako ale vizuri kwanza, kwa sababu ni wakati wake wa kula. Umenisikia? Amekubali.
Kwa nini umemwita Madebe ilhali unajua tunafaa kuitana kwenu kwanza? Na isitoshe, Madebe ni mjomba tu kwangu.
Ni kweli mke wangu, ila kumbuka mzazi ni katika malezi, wala sio kwa kuzaa. Na ndio maana sisi wanaume ambao tunazijali na kuzitunza familia zetu tupo katika kundi la wazazi, japokuwa hatuingii leba.
Sawa.
Aya, ngoja kwanza nikuandae.
Ah, Nongwa, Nongwa, Nongwa,
Latifa, Latifa, Latifa mke wangu, Latifa jamani, Latifa jamani, saidieni majirani, Latifa.
Nongwa, Nongwa.
Kwa hiyo unaniigizia eh?
Wenyewe.
Ah, karibu bwana.
Asante. Hali yako shemeji?
Safi tu, vipi kwako?
Mzima nashukuru.
Karibu ndani.
Asante, ila mimi sikai, nilikuwa nataka kuonana na kiongozi kidogo. Naam.
Ah, sawa. Ah, mke wangu, acha niseme naye.
Wanaume wengine sijui wakoje.
Kwa nini?
Makamba amezima simu.
Neila, yule ni mume wa mtu na wewe ni kimada wake tu.
Zawadi, naomba ishie hapo.
Ah, Aziza, karibu.
Asante mama.
Poa, hali vipi?
Poa.
Huo ndio ukweli ndugu yangu, na sina sababu yote ya kuupinga.
Du, Kwa hiyo Aziza yuko wapi?
Kiukweli mimi nilidhani yuko hapa kwako, na ndio sababu nimekuja.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje labda?
Mimi naomba msaada wako kwa hili, kwa sababu mimi ameshaniwakia na wewe ni mdogo wako, huenda akakuelewa.
Hebu subiri tuondoke.
Haya basi.
Kunani tena?
Acha tuzungumze nikirejea.
Basi sawa. Ukikuja ukuje na majani chai.
Sawa mke wangu.
Shemeji, kwa heri.
Kwa hiyo Aziza, jambo dogo kama hilo unashindwa kulitafutia mwafaka, alafu yule mmeo ujue.
Ni kweli Aziza, huyo ni mmeo. Wanaume wote wapo hivyo, ila mimi naona usipoteze muda wako mwingi sana kumfuatilia yule binti, bali ungekaa uyatafakari maamuzi yako ili usipoteze ndoa yako.
Ni kweli mnayoyazungumza, ila mi sidhani kama Makamba ana nafasi nyingine tena katika moyo wangu. Kwa hiyo
Kwa hiyo wewe ndio umemalizana naye?
Kwa hiyo aliyesababisha tafarani ni nani?
Una maana gani? Labda
Nauliza, huyo binti aliyesababisha ugomvi baina yenu ni nani?
bila shaka ni Neila.
Neila?
Ndiyo. Nongwa, mi sioni sababu ya wewe kushangaa kwa hilo. Unapaswa kunipa mimi ushauri, kwa sababu umenizidi umri, pili ushanitangulia katika masala ya ndoa, na sijawahi kukuona wewe mkigombana na Datifa, na ndio maana unafaa kunipa ushauri wa chochote chenye tija.
Sio kwamba sisi haturumbani, la hasha, bali niliamua kuvaa joho la kiume na kulitupilia mbali suti la kivulana, na huenda nilikuwa mbaya zaidi kukuliko.
Unamaanisha nini?
Yule Datifa unayemwona pale, miezi kadhaa iliyopita alikuwa akiishi na mjomba wake, na baada ya yeye kumaliza elimu yake ya sekondari nilibahatika kumpata, ila cha ajabu bado alikuwa ameutunza usichana wake. Na baada ya sisi kukubaliana kuwa wapenzi, mjomba wake hakuridhika kabisa kwa tabia nilizokuwa nazo mimi.
Datifa,
Mjomba, shikamoo.
marahaba. Haya, Kuna nini?
Hakuna mjomba.
Hakuna kati naona unatembea kwa kujiburuza kama jongoo. Sikiliza Datifa, unapotaka kula asali basi hakikisha unakaa karibu na nyuki, lakini lazima uchunguze anachokula nyuki, vinginevyo anaweza akakupa najisi. Datifa, siku zote acha nikae kwa mpini afi njaa, na jitihada huvuta heri. Mimi mwanzo nilitegemea kwamba wewe na kusomesha ili uje kuwa kiinua mgongo wangu wa baadaye, lakini kwangu imekuwa ndivyo sivyo, imekuwa tofauti kabisa. Yaani Datifa umeenda kuwa mla makombo kama kebu, bila kujua mtu hujichorea ramani yake ya maisha yeye mwenyewe. Sasa mimi nikushauri kitu, jihadhari kabisa na Nongwa, kwa sababu Nongwa tayari ameshakuwa na nongwa kubwa sana la ukahaba.
Lakini mjomba.
Hakuna cha lakini mahakamani. Umekuwa gurudumu la akiba kwa huyo shoga yako, shenzi kabisa.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Shikamoo mjomba.
Marahaba, ujambo?
Sijambo. Kwanza kabisa ningeomba kujitambulisha.
Bila shaka.
Mimi naitwa Nongwa na ni rafiki ya Datifa.
Kumbe ni rafiki yake na Datifa eh? Basi sawa, Datifa uko ndani. Ngoja nikuitie. Kubwa eh. Mjinga mkubwa eh. Umefika kama namtaka Datifa. Pumbavu. Yaani siku nyingine ukija hapa, haki ya Mungu na kuchinja panga alafu na kupeleka polisi kwa kusumbua mikono yangu. Sasa wewe na Datifa ukitoa ndevu mna tofauti gani? Mkitembea si mnaonekana wote wanawake tu. Umekuja hapa na vipuli vyako, nywele kama zimeungua moto, wewe unamtaka Datifa. Wewe mwana nyumba ya mafirauni. Una bahati na ukachinje jogoo. Mbavu. Nitakuua.
Kaka, pochi yako hii.
Ah, asante sana. Yaani vijana wengi wa Afrika wangekuwa kama wewe, na uhakika tungeungana ili kuondoa uhujumu ambao unaharibu Afrika, hususan Afrika Mashariki.
Kwani wewe unahisi ni nini utovu wa uadilifu katika bara la Afrika?
Asasi ndio kitu pekee ambacho hakipo katika bara la Afrika.
Na mimi nikuulize swali. Kuna lolote linaloweza fanyika ili kuirejesha asasi?
Na mimi naomba nikuulize, je, wewe unadhani mtu anaweza kutoa msaada gani akiwa gerezani? Hebu kuwa na siku njema. Ila nakukumbusha, uhuru wa wafungwa uko mikononi mwa watu walioko vitani.
Unajua upanga ulimkataa Israeli kwa sababu hakutumwa roho yake. Lakini ipo siku mimi nitageuka, Israeli nitampeleka mbele za haki. Ingawa unanitazama unaona kama nimeongezeka pua lingine, lakini siku nikikufuma naye, nikikugundua, ndio utagundua kwa nini udongo haubishani na ufinyanzi.
Lakini mjomba, uliwahi kuniambia mtu akiegeza kwenye inda atavuna hila.
Ndiyo. Ndiyo. Lakini wewe mapenzi yamekubeba.